Ni mwezi mmoja umepita tangu msanii Chege aachie kazi yake inaitwa MAMA, akimpa kolabo christianBella, bonge moja la kazi, na wimbo huu aliutoa maalum kwa ajili ya mama yake mzazi ambaye ametangulia mbele za haki na watu wote ambao pia ametangulia mbele za haki, kwa sababu ukisikiliza huu wimbo Chege anamwambia mama yake amsalimie kina Nyerere na Magufuli. Kwa hiyo ni wimbo ambao ameutoa maalum kabisa kwenda kwa mama yake ambaye hatupo naye tena, lakini pia na kwa watu wote waliotangulia. Sasa Ijumaa ya wiki hii tarehe 1 ya mwezi wa 4, Chege amekwenda kuachia video ya kazi hii MAMA, video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia tangu alipoachia audio ni mwezi mmoja umepita na mashabiki walikuwa wakisubiria kwa hamu sana kupata video ya kazi hii. Kwa hiyo Ijumaa ya wiki hii tarehe 1 mwezi wa 4, video hii imekwenda kutoka, bonge moja la video ambayo ukitazama video yake, lakini pia ukiangalia maudhui ambayo yameimbwa katika wimbo huu utaona kabisa Chege pamoja na timu yake, lakini pia director ameweza kufanya kitu kikubwa sana katika video hii, kwa sababu kwanza scene ya kwanza katika video hii inaanza ikimuonyesha mama akiwa amelala kwenye godoro kwa chini hapa, na ukiangalia kwa makini utaona kabisa mama huyu ni mgonjwa, yani hali yake sio nzuri, anaonekana hapa anaumwa sana. Na ukiangalia vizuri kwa pembeni hapa kuna mzee amekaa, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anamuuguza huyu mama. Lakini pia ukiangalia sura za watu hawa, yani huyu mzee na huyu mama ambaye anamuuguza huyu mgonjwa, utaona kabisa wameshakata tamaa kwa hali ya mgonjwa, kwa sababu inaonekana anaumwa sana. Lakini pia ukiangalia mazingira ya chumba ambacho wamekaa ni chumba cha kawaida sana, maisha ya kimaskini kweli kweli, kwa sababu ukiangalia dirisha, lakini pia magodoro pembeni, utaona kabisa ni watu ambao wanaishi katika mazingira ya kimasikini sana. Imeanza sini ya kwanza ikifungua kwa namna hiyo, ikimuonyesha mama akiwa anaumwa sana, na inafuata sini ambayo inamuonyesha Chege akiwa amekaa katika kochi ambalo halina mito, kochi la mbao tu la kawaida, lakini ile eneo ni eneo la makaburi, ni makaburini hapa, akiwa amevalia suti yake fresh kabisa hapo, alafu kama vile kwa mbali kuna maji yanamwagwa kuelekea alipo, yani yanamwagiwa maji kama maji fulani ya mvua hivi yanamwagikia mwilini. Nafikiri director aliamua kufanya scene ya namna hii kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo Chege yupo ni kaburini, maeneo ya makaburi yani, alafu ndo kama hivyo amekaa katika hili kochi akiwa anaimba. Alafu inafuata nyingine ikimuonyesha akiwa amekaa na Bella akiwa amevaa suti nyeusi katika hili kochi vile vile. Kwa hiyo ni video ambayo ina sini chache, lakini inazungumza uhalisia wa kile ambacho kinaimbwa humu ndani, lakini pia mazingira ambayo imefanyika ni eneo moja pekee, ni mazingira ya makaburini. Sijajua makaburi haya yako maeneo gani, lakini tu utaona umechukua uhalisia wa eneo, kwa sababu hapa anaimba na mama yake ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo ameona kuchukua mazingira ya makaburi itakuwa ni sehemu sahihi ya kufikisha ujumbe vizuri, na hii inaonyesha wote wakiwa katika maeneo haya. Alafu pia kuna sini nyingine ambayo inamuonyesha Bella na Chege wakiwa wamevaa mavazi meupe. Mavazi ya kwanza yalikuwa ni meusi, alafu kwa upande wa pili inaonyesha wakiwa wamevaa mavazi meupe, alafu wakiwa wanamwagiwa maji. Yani umeamua kuweka mazingira hayo, inaonekana wanamwagiwa maji hivi kwenye mwili, wanaimba wakiwa wameloana mwilini kabisa, unaona. Lakini pia ile sini ya yule mama mgonjwa inamuonyesha mama akiwa hali yake ni mbaya, alafu yule mzee kama vile anaomba kwa Mungu, anamwombea Mungu pengine ampe uzima, kwa sababu hali yake inazidi kuondoa matumaini au kuondoa ile imani kwamba mama huyu anaweza akapona. Kwa hiyo ni video ambayo haina vitu vingi sana, kwa sababu ni ujumbe tu wa kuimba na mama na watu ambao, au kuwaimbia watu ambao wametangulia mbele za haki. Wameona wasiweke vitu vingi sana, wachukue tu mazingira ya makaburini na sini moja ambayo inamuonyesha yule mama akiwa nyumbani pale kitandani na hali yake ikiwa ni mbaya sana. Kwa hiyo mavazi pia ambayo yametumika humu sio mengi sana, ni mavazi haya ya suti nyeusi, lakini pia na mavazi meupe. Ni mavazi ya aina mbili ambayo yametumika kwenye kuandaa video hii. Kwa hiyo ni video ambayo nimependa sana kwa sababu ya maudhui ambayo yameimbwa katika uandishi, lakini pia mazingira ya video ambayo yamefanyika. Umeona isiwe na vitu vingi sana, iwe video simple ambayo mtu akiitazama anapata ujumbe, lakini pia anaenjoy kile ambacho anakiona hapa. Kingine ambacho nimekipenda pia katika video hii ni rangi ambayo director ameitumia, yani color ambayo ameitumia kuitengeneza ama kuiweka katika video hii ni rangi nzuri sana, kwa sababu unajua kila aina ya video lazima uangalie mazingira na kile ambacho kinaimbwa, kwa sababu rangi pia inategemea na aina ya maudhui au aina ya ujumbe ambao unatoka katika wimbo husika. Kwa hiyo wameona watumie pia rangi ambayo itakuwa ni simple kabisa na itapendezesha video. Sasa na mwishoni mwa video hii inaonyesha picha ya jioni pale makaburini pakiwa hakuna mtu kabisa na jua kama vile linazama, yani kiza kinaanza kutanda. Imefunga kwa namna hiyo. Kwa hiyo hongera sana kwa Chege pamoja na christianBella kwa kuandaa hii kazi, lakini pia video nzuri kabisa, wimbo mzuri ambao kila mmoja anaweza akausikiliza, kwa sababu tunaelewa ni wengi ambao mama zetu wamepoteza maisha, hawapo. Kwa hiyo ni wimbo ambao unamgusa kila mmoja ambaye mama yake ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo umetoka katika wakati sahihi na ni aina ya wimbo ambao utadumu, yani utaishi kwa sababu ya aina ya ujumbe. Ni wimbo ambao haufi leo wala kesho. Hebu nipitie kidogo maoni ya mashabiki kwa hiki ambacho Chege amekileta hapa video hii, nione mashabiki wao wanaizungumziaje. Shabiki wa kwanza ameandika hakuna kama mama katika dunia. Mwingine amesema hakuna kama mama. Huyu amesema ulale salama mama. Huyu amesema mama tunakuombea. Shabiki mwingine ameandika pole sana kaka. Mwingine pia amesema hakuna kama mama. Wengi wanaweka emoji za kopa na wengine pia wakiandika hivyo hakuna kama mama duniani. Kwa hiyo utaona kila mmoja umemgusa kwa sababu ya hiki ambacho kimeimbwa, na kama nilivyokuambia ni wengi ambao mama zao wametangulia mbele za haki. Of course maoni ni mengi sana kwa hiki ambacho Chege amekifanya, lakini kuna mtu labda atauliza nani pengine amehusika kwenye kuandaa video hii. Hapa nikimaanisha director wa video hii anaitwa Hydronoxin, ndo ambaye amehusika kwenye kuandaa hii video mpaka imekamilika. Kwa hiyo ndo hivyo tena, video ya mama imeshatoka na unaweza kuipata kupitia YouTube ya Chege. Ukienda YouTube utaikuta imetoka masaa kadhaa yaliyopita, haina muda mrefu sana kwa sababu ametangaza muda sio mrefu, na tayari ukienda YouTube utaenda kuikuta video hii tayari imetoka, akiwa amempa collab christianBella, na naamini wengi wanatamani kwenda kuona kile ambacho kimefanyika humu ndani. Nenda kaitazame, alafu utuambie umeonaje video hii, maoni yako ni yapi kwa kile ambacho Chege amekiimba humu kumwimbia mama yake. Wewe una mtazamo gani? Tuambie maoni yako ni yapi, lakini kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.